Tutakuwa tunaelekea mji kuu, inaitwa mji wa Mombasa, mji wa joto. Tutakuwa pale tarehe 11 mwezi wa 11 saa 11 hadi saa 10, ambao ni weekend hii pale Luo Le Grand Luo Festival.
Gavana Abdul Samad kawapa kibali?
Atakuja mwanangu, tumemkaribisha mpaka rais, jirani wa rais. Unaendaje tena?
Nasema kaka.
Jirani wa rais. Wacha seme neno kabla hajaenda.
Le Grand Luo Festival Mombasani. Tutakuwa na chao wa rais na jirani wa rais.
Ndio.
Patachimbika. Kama wewe sio Mjaluo, wewe ni Mkisii. Tusikuone huko. Only Luo.
Wewe unakuja kuharibu. Ni ya watu wote. Ni ya watu wote, ni ya watu wote.
Mnawakimbiza.
Sisi wala sisi hatuna ukabila yoyote.
Mnawakimbiza Wakisii tena.
Hapana, unajua kitu moja ndugu yangu, Mjaluo ni mtu amebarikiwa na sauti kama wewe. Mwanaume Mkisii atakuja na soprano. Huh?
Vipi ndugu yangu? Huyu kijana mzuri sana.
Shehe, kesho unaona.
Kijana anaona mbele sana. Njoo Biloski Moroka. Huyu kijana mkumbushe kitu moja, anaitwa jirani wa rais.
Jirani wa rais.
Huyu ndio mtu alinishika Eldoret akanipiga na watu kama 20 wakanitupa kwa maji. Lakini amekuja ameomba msamaha.
Ilikuwaje?
Nataka nikitoka kwenye game nimwachie, lakini nataka nimwambie heshimu Guardian Angel. Mwekee heshima ndugu yangu.
Mimi namheshimu Guardian.
Mpe heshima, mpe heshima ya Guardian Angel.
Mimi naheshimu Guardian. Mimi naheshimu Guardian.
Mheshimu.
Sikiza ndugu yangu, unajua tu kuelewana. Ile kitu niliambia Guardian ni kwamba atoe vipuli kwa masikio. Yeye ni msanii wa Injili. Ndugu yangu, wewe unakuwa msema kweli, unaambia watu ukweli.
Amna.
Mbona usiambie Guardian ukweli ndugu yangu?
Mimi namkumbusha tu nimwambie kitu moja, namkumbusha nimwambie kitu moja. Kila kitu kiko kwenye andiko.
Ndio.
Kama andiko inasema kuweka kipuli ni makosa, atutafutie verse moja ya kuweka kipuli.
Ndugu yangu ipo. Ndugu yangu ipo.
Mimi naweza kuambia huyu mimi naweza kuambia kitu moja yenye hujui kuhusu huyu ndugu.
Mapambo za urembo ni za kike.
Huyu kwanza kafiri.
Kafiri?
Huyu kwanza kafiri huyu. Hana ruhusa yoyote ya kuongea vibaya kuhusu Guardian Angel.
Kaka unanizingua.
Wewe nakurudilia na nakwambia hii mji na wenyewe.
Ndugu yangu, ngoja, ndugu yangu, tulia ndugu yangu, nataka nikuulize swali. Wewe kama msanii wa Injili, umenipata? Ama wewe kama mtangazaji wa habari, ushaiona mchungaji yeyote ako na kipuli kwa masikio?
Sijaiona.
Very nice. Msanii wa Injili anafaa aportray picha gani?
Maadili katika Bible na vitu kama hizo, maneno katika Bible.
Ndio namwambia andiko anasema wapi?
Very nice.
Ila hilo andiko.
Atuambie andiko gani?
Ndugu
Chawa rais anasema utogea andiko. Jirani wa rais unasemaje?
Jirani wa rais.
yangu, hata Quran, vitabu yote ya dini hairuhusu mwanaume kuweka kipuli kwa masikio.
Sikiza. Naweza kumwambia huyu dogo kitu moja na namrudilia. Ana uwezo sana kwa sababu mimi natoka kwenye game na huyu ana uwezo kubwa sana. Ameshinda kila mtu. Lakini jambo moja nakwambia, mji na wenyewe kuja na heshima.
Mji ni wa Yesu. Mji ni wa Yesu.
Toka hapa. Toka hapa.
Umenipata ndugu yangu?
Heshimu Guardian. Heshimu Guardian.
Jirani wa rais.
Guardian nakuheshimu sana, Guardian nakuheshimu sana, lakini mimi ndasema tu kweli.
Heshimu Guardian.
Kina Diamond, kina Harmonize wanatoboa mapua, wanaweka vipuli kwa masikio. Sisi ni wasanii wa Injili, mbona tukopi wale? Wale wako kwa dunia, wako kwa giza, wale ni wachawi, wale ni waganga. Guardian ni msanii wa Injili, wachawi bwana.
Harmonize na Diamond ni wachawi? Wachawi kivipi?
Ndugu yangu, hata juzi Wasafi Festival wanaingia na waganga kwa stage, wanaingia na jeneza.
Sasa ile si art bro.
Hakuna acting ndugu yangu, ulimwengu wa giza.
Umeona lakini Diamond kachukua MTV.
Mchawi ule. MTV ni wachawi. Hakuna wachawi bwana.
Kwa tuzo ile ni wachawi?
Waganga wote yao. Hakuna kitu atanifanya ndugu yangu. Mimi nasema ukweli bwana.
Ni wachawi.
Wachawi wote. Diamond Mwambino wewe ni mchawi. Harmonize wewe ni mchawi. Rayvanny wewe ni mchawi.
Kwa hiyo msanii wako katika upande huu hayupo kabisa.
Hakuna ndugu yangu.
Bahati Kenya?
Ndugu yangu
Kama mchawi sema mchawi kwa kamera.
wanaiga tu.
Willy Paul?
Wote ni wachawi kwa sababu mentor wao ni mchawi. Willy Paul na Bahati mentor wao ni nani? Si ni Diamond?
Nyashinski?
Sitaki kuongea ndugu yangu. Ndugu yangu, usilete lawama.
Toka hapa bwana, toka hapa.
Bwana, nimekuta ni jirani huyo, jirani wa rais. Cha rais tunamaliza kabisa mwishoni huku. Tulikuwa tunazungumzia Luo Festival ambao alisema mheshimiwa pia Abdul Samad, governor wa Mombasa katoa ruhusa yake bila shaka.
Governor atakuja. Unajua yule anaitwa Superstar Governor. Siku zote.